Mtazamaji na msikilizaji wa 106.5 Mlimani Radio, karibu sana katika Keki ya Taifa. Mimi ndio Maganga ambaye tunakuwa sote hapa kila kufika Jumatatu tukizungumza mambo mengi sana ambayo yanagusa taifa moja kwa moja, na leo tutazungumza kuhusu biashara haramu ama tuseme biashara ya ngono kupitia mitandao. Pia tunaweza tukaita kwamba usafirishaji wa binadamu kingono kupitia mitandao. Hii inawezekana ni mitandao ya kijamii ama tuseme jukwaa zima la internet. Sasa kwa kulitambua hilo, nimeketi hapa na Dr. Nixon Philbert ambaye yeye ni mhadhiri kutoka Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni mtaalamu katika sekta hiyo ya masuala ya usafirishaji binadamu, lakini pia masuala ya biashara tuite haramu, lakini biashara ya ngono ya kupitia mitandao. Dr. Philbert, karibu sana Mlimani TV, lakini pia Mlimani Radio 106.5.
Naam. Shukrani sana, nafurahi kukutana na wewe tena na pia kukutana na Mlimani TV.
Ni nyumbani hapa bila shaka.
Bila shaka kabisa hapa ni kwetu.
Sawa. Sasa mtazamaji, una nafasi ya kutupigia simu ama kutuandikia ujumbe wako hapa kwa kupitia nambari 07 36 06 07 06. Ujumbe wako ama simu yako nitaipokea hapa kupitia nambari 07 36 06 07 06. Ukipiga simu ama ukiandika ujumbe, basi mimi nitapokea moja kwa moja ama kusoma ujumbe wako ambao umeniandikia hapa. Lakini takwimu zinaonyesha kwamba Dr. Philbert, mwaka 2019 ndio mwaka ambao ulikuwa kinara katika usafirishaji wa binadamu na zaidi ya watu 100,000 walisafirishwa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine duniani.
Naam.
Sasa kwa nini kama nchi sisi ni muhimu sana kujadili, japokuwa takwimu zinaonyesha kwamba kiasi fulani usafirishaji unapungua? 21 ulikuwa na watu zaidi ya 90,000 na kitu walisafirishwa duniani kote, lakini kwa Tanzania hapa mtu anajiuliza kwamba kwa nini sisi tujadili masuala ya usafirishaji binadamu?
Naam.
Inawezekana sisi hatuguswi, unajua.
Asante ndugu mtangazaji kwa swali zuri. Nadhani kuna mambo kama mawili hapa. Moja, tutumie neno pana zaidi, biashara. Nina mashaka sana na neno usafirishaji kwa sababu usafirishaji unaweza ukawa jambo jema. Kwa hiyo kwa mfano tukisafirisha watu kutoka Dar es Salaam kuwapeleka Mbeya, huo ni usafirishaji. So sidhani kama usafirishaji wenyewe hasa ni jambo baya. Tutumie biashara, na tukitumia neno biashara, nataka nilipe rangi ya uharamu, kwa tuseme biashara haramu ya binadamu. Sasa biashara haramu ya binadamu inajumuisha vitu vingi, inajumuisha kuwasafirisha binadamu, inajumuisha kuwahifadhi binadamu, inajumuisha kuwapokea binadamu, lakini kwa kutumia mbinu za udanganyifu ili uweze kuwafanyia unyonyaji au unyanyasaji au ukatili. Sasa takwimu ambazo unaonyesha zinaweza zikaonyesha kwa namna moja au nyingine kwamba biashara hii inapungua, lakini kimsingi haipungui. Mimi nadhani changamoto kubwa iliyopo, Bwana Petro, ndugu mtangazaji, ni kwenye kuripoti janga. Kwa hali ya kawaida biashara haramu dhidi ya binadamu ni biashara inayofanyika chini au tunaita clandestine trade. Yaani biashara ambayo mtu aweza akaja akasimama juu anasema, jamani jamani, sasa mimi nafanya biashara haramu dhidi ya binadamu. Sasa si utakamatwa. Kwa lazima iende chini. Sasa yale ambayo yanajitokeza juu ni yale ambayo tumeweza kuyaona. So nadhani labda tuseme takwimu zinazoonyesha ni kwamba walioripotiwa kufanya hiyo biashara inawezekana na wahanga wake ni wachache, lakini nadhani kama unazungumzia muktadha mzima wa biashara yenyewe inakuwa na takwimu nafikiri pia za miaka hivi karibuni zinaonyesha biashara haramu dhidi ya binadamu ni miongoni mwa biashara tatu kubwa zinazoingiza kipato kwa haya makundi ya kiharamia yanayofanya nani biashara na makosa yanayovuka mipaka. So ni biashara inaongeza pesa nyingi sana kwa watu. Kwa sidhani kama inashuka, nadhani inaongezeka, na ukizingatia mifumo tofauti sasa hivi imetokea ya kufanya biashara haramu dhidi ya binadamu, kama ambavyo tunaenda kuzungumzia including kutumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo haiwezekani tukasema imepungua, tuseme imevaa koti zuri sasa hivi kwamba inaweza kaenda hata katika njia ambazo hatukuwa kuzitegemea.
Sasa tujikite kwenye msingi wa mazungumzo yetu leo, lakini kabla tujikita huko ni kwamba leo ni siku ya kimataifa ya kuondosha ama kupinga vitendo vya unyanyasaji wa kingono na matamshi ambayo yako ya kibaguzi kwenye jinsia fulani.
Ndio. Naam.
Dunia nzima inaadhimisha leo, na baadaye
Tarehe 19 Juni.
tutazungumza hapo baadaye kuhusiana na hilo, lakini kuna mambo mengi sana nadhani hapo kwenye unyanyasaji wa kingono, lakini sasa tujikite kwenye mjadala wetu wa leo. Tuzungumza biashara Haramu.
Haramu.
Umeita wewe haramu ya ngono.
Ndio. Yeah.
Labda pengine sio haramu, labda tuanzie hapo. Kwa nini ni haramu?
Sawa. Sasa kufanya biashara hakuna tatizo, si ndivyo? Nafikiri tunakubaliana hivyo. Kwa mfano
Biashara ya kingono lakini.
sasa hapa tuwe makini. Kwenye baadhi ya nchi biashara ya ngono haina shida. Unaona, mimi nimesoma Ujerumani, nimeenda the Netherlands, sawa, Uholanzi. Kuna mitaa inaitwa mitaa ya taa nyekundu, sawa. Yaani biashara ya ngono inafanyika na watu wanalipa kodi.
Watu wanalipa kodi.
Kwa hiyo tukisema biashara, tusipoweka neno haramu, yani illegal au unlawful, kunakuwa kuna changamoto. So mimi nadhani human trafficking, kwenye Kiingereza ukitumia neno trafficking unamaanisha tu kuna kitu hakiko sawa. Yaani biashara inafanyika kimagendo magendo. Kwa ndio maana nadhani tuite biashara haramu ya binadamu na tusiite tu biashara. Kwa sababu kuna baadhi ya nchi kama ambavyo tunasema kufanya ukahaba, neno la Kiswahili ni gumu zaidi. Ukahaba ni biashara rasmi ambayo inatambulika. Kwa hiyo sasa hebu tujikite hapa ili neno nadhani linakuwa zuri zaidi. Na hata kwa sheria ya Tanzania inaitwa sheria dhidi ya biashara haramu ya binadamu. Sheria inatumia hilo neno ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria nafikiri namba 6 ya mwaka 2008 inatumia hilo neno.
Lakini tunaweza tukaita biashara ya ngono ni haramu kwa Tanzania, si ndio?
Biashara ya ngono Kwa Tanzania unajua hakuna kile kifungu cha moja kwa moja kwenye sheria ya makosa ya jinai ambacho tunaweza tukasema, yani ukionekana tu sheria inakataza kutembea na pasipokuwa na lengo maalum, lakini pia kujionyesha mwili wako na kwa maana ya kuvutia. Of course nadhani kuna lugha inayofanana na hiyo, lakini kinachozuiliwa zaidi kwa sheria za biashara haramu dhidi ya binadamu ni unyonyaji wa ukahaba. Yani kwa mfano, let's say mimi ninamtafuta mtu, alafu nikimtafuta mtu ninamfanyisha ukahaba, alafu mimi ninachukua faida kutoka kwenye ule ukahaba ninaomfanyisha. So tunaita human trafficking for prostitution, yani biashara haramu dhidi ya binadamu kwa ukahaba au kwa lengo la ukahaba. Hicho hasa ndicho ambacho sheria za kupambana na biashara haramu dhidi ya binadamu kinaangalia zaidi, sio ukahaba wenyewe, lakini mtu anayefaidika kwa kumnyonya kahaba, ndio hasa sheria inaweka mkazo hapo. Yes.
Sawa, kama nimekuelewa, lakini kama sijakuelewa daktari, kwenye kudadavua biashara ya ngono, tukijikita zaidi kwa Tanzania, labda kwa nje inawezekana kama ni mtambuka kidogo.
Naam.
Kwetu sisi Tanzania hapa, unadhani hichi kitu ambacho kinaitwa maana sasa ni mjadala mkubwa duniani kuhusu biashara unaita biashara haramu ya ngono na masuala ya usafirishaji binadamu kwa muktadha kwamba kwenda kuwanyonya kingono, ni mjadala mkubwa sana duniani, lakini kwa Tanzania hapa ni kitu ambacho tunapaswa kukijali ama tujadili kwa muktadha wa nje?
Sasa lazima tukijali. Na kwanza mwandishi au mtangazaji, biashara haramu dhidi ya binadamu inafanyika kwa mipaka mingi. So mtu inaweza ikawa kwa ajili ya ngono, inaweza ikawa kwa ajili ya kitu tunachokiita forced labor, inaweza ikawa kwa ajili ya organ removal, kuondoa viungo. Kama kuna Mtanzania ulisikia aliwahi kupelekwa South Africa kwa udanganyifu na akatolewa baadhi ya figo. Sawa. Kwa hizo zote ni sehemu ya biashara haramu dhidi ya binadamu. Lakini kwa nini Tanzania lazima tuzungumzie hii biashara? Na kwa nini hasa tuangalie au tuweke mkazo kwenye upande wa ngono? Ni kwa sababu ni tatizo. Yaani nafahamu taasisi kadhaa binafsi au asasi za kiraia ambazo zinafanya kazi kwenye hili eneo. Wanakutana na wahanga na waathirika wa biashara haramu ya binadamu kila siku. Wapo. Kwa hiyo Tanzania ni mwanga. Taarifa zinazotolewa na serikali ya Marekani, hasa kitengo kinachohusika na kupambana na biashara haramu dhidi ya binadamu, wanazungumzia, wanaonyesha namna gani janga hili la trafficking in persons au biashara haramu dhidi ya binadamu ni tatizo Tanzania, na hasa upande wa ngono. Kwa lazima tuzungumzie kwa sababu tuna Watanzania wengi wanaathirika. Lakini pia nilikuwa nasema, ukiangalia ripoti ya mwaka jana ya BBCI ilionyesha vijana wa Kitanzania wakisafirishwa, watoto tena wakisafirishwa kutoka Dar es Salaam na miji mingine ya Tanzania wanapelekwa Nairobi. Na ukiangalia documentary inapatikana YouTube, watu wanafanyishwa kazi za ajabu kuliko ambavyo unaweza kudhani. Pia nakumbuka kama ilikuwa mwaka 2022, inawezekana labda ni 21 hapo, naibu waziri Ummy Nderiananga nadhani, kuna muda aliwachapa watu fimbo. Kwa sababu Ilikuja kugundulika kuna mtandao watu wanachukua waombaomba wanaonekana kwa Dar es Salaam, kumbe wanatumwa nyuma huku, kuna watu wametengeneza mtandao wanawanyanyasa hawa ili wapate faida. So kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania biashara haramu dhidi ya binadamu ni tatizo, na hasa pia kwa upande wa ngono. So ni tatizo ambalo lazima tulizungumze na tulijadili, kwa sababu Watanzania wenzetu, wanawake, wanaume na watoto wanaathirika nalo.
Kwa hiyo tuseme tukisikia zile habari kwamba kuna, nafikiri ushakusikia baadhi ya watu wakilalamika kwamba nimetoka Uarabuni, nimekuwa nikifanyishwa shughuli za kingono na kadhalika, au labda tuseme shughuli nyingine ambazo za kinyonyaji, ni kwamba hiki chanzo chake ni ambacho tunakijadili sasa kwamba watu wanasafirishwa kwa njia hii.
Sasa
Au kuna hapo kuna vitu viwili tunavizungumzia tofauti.
Ni kama tunazungumzia kitu kimoja. Kosa la biashara haramu dhidi ya binadamu au human trafficking, ili litokee lazima kuwa kuna vitu vitatu. Lazima kuwa kuna kitendo ambacho kinaelezea umempataje mtu. Kwa mfano unaweza ukampata mtu kwa kumsafirisha, unaweza ukampata mtu kwa kumuhifadhi, unaweza ukampata mtu kwa kumpokea. Hivi ni vitendo tofauti tofauti. Kwa mfano mtu akitoka hapa akapelekwa Saudi Arabia, alafu mwisho wakati akanyonywa, hiki kitendo cha kutolewa kwa kwenda Saudi Arabia tunasema amesafirishwa. Kwa hiyo ni kitendo. Lakini kuna hatua ya pili inaitwa njia. Yaani mtu umempataje? Sasa hii njia mara nyingi huwa ni hasi. Na watu wanapatikana kwa mfano kwa ulaghai au kudangana. So mtu anakuambia kwa mfano, aisee, umesikia bwana wewe Saudi Arabia kuna kazi.
Kuna mshiko.
Yaani kwa mwezi wewe unaweza kuwa unalipwa hata milioni 5 bwana. Au unaweza kuwa unalipwa hata milioni 2. Sasa ukipiga hesabu, yani kwa maisha ya kibongo bongo hapa hivi hata mimi hata nikifanyishwa kazi hata masaa 15 tu kwa haina shida. Yaani yule mimi na save mwaka mzima nikikaa. Sawa. Kwa hapo udanganyifu. Unaweza kukatumika kutekwa. Unaweza ukatekwa ili unyonywe. Njia nyingine inaweza kutumika kipigo na vitisho. Vyote vinaweza vikatumika. Kwa hiyo inakuwa sehemu ya pili. Sehemu ya tatu inayokamilisha sasa mchakato mzima wa biashara haramu dhidi ya binadamu ni unyonyaji. Kwa lazima kuwa kuna kitendo, mbinu za kumpata huyo mtu na kumnyonya. Kwa hiyo vikitokea sasa, kwa mfano unaenda Saudi Arabia, wengi wanakuwa wahanga hasa kwenye upande wa ngono, kwa maana kwamba wananyonya kwenye ngono, lakini pia wananyonywa kwa maana ya kufanyishwa kazi kwa lazima, forced labor. Ni maeneo makubwa ambayo yanawaathiri, na ni kwa sababu umetumika udanganyifu hapo. Unaona? Ingekuwa ni biashara kwa hiyo, kwa mfano mimi nakwambia, ndugu mtangazaji, kuna kazi Saudi Arabia, lakini hiyo kazi sasa ni ngumu. Yaani huko unaweza wanakuahidi watakulipa, kile unaweza wasikulipe. Yaani huko inabidi ukajikaze kiuno rafiki yangu. Watu wengi wasingeenda. Kwa hiyo human trafficking inapata hiyo jina lake kwa sababu hasa inatumia mbinu za kidanganyifu na za kijinai kuwapata watu, alafu inaishia kuwanyonya. Na ndio maana sasa tunaita hivyo.
Labda niongezee hapo daktari, ni kwamba kwa mujibu wa tafiti kutoka kwenye shirika moja la Umoja wa Mataifa ambalo linajishughulisha masuala ya madawa pamoja na inajishughulisha masuala ya madawa, lakini pia nadhani pamoja na Makosa ya jinai, yes, crimes.
Ndio. Na makosa ya jinai.
Hii inasema kwamba watu wengi wanasafirishwa kwa kudanganywa kupitia mitandao ya kijamii, lakini pia kupitia na majukwaa ya kingono, I mean ya si kuita kingono sasa, lakini majukwaa ya kimahusiano.
Yeah.
Unajua ukitaja kwa lugha ya Kiingereza na kwa rahisi zaidi kwamba dating apps.
Yeah.
Lakini majukwaa haya ya mahusiano na kijamii, sasa najaribu kuhusianisha na Tanzania, labda kwa sababu umebobea kwenye hiyo sekta.
No.
Hizi ni takwimu ambazo zimetolewa duniani, lakini unadhani kwamba kuna namna zinaweza zinatuathiri hata sisi Tanzania huko, kwamba watu wakarubuniwa kupitia mitandao ya kijamii na majukwaa hayo ya mahusiano?
Sio tu zinatuathiri. Taarifa ya shirika moja inaitwa Disrupting Harm ya mwaka 2021-22 ambayo ilipigiwa sauti sana kwa sababu ya tafiti hizo zilionyesha. Walionyesha kwa mfano vijana kati ya miaka 12 na 17 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa wahanga wa makosa ya unyonywaji na udhalilishaji wa kingono mtandaoni.
Wa Tanzania ama na duniani,
Kimsingi ile taarifa inaonyesha 4% ya hao vijana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wana access na mitandao ya kijamii, 4% ya watu wa umri wa miaka 12 mpaka 17 wamekuwa wahanga. Na walijaribu sana kuiomba serikali, asasi za kiraia, vyombo vya habari, mashule, taasisi binafsi zijiingize kwenye kupambana Na hili janga, kwa sababu vijana wetu wameonekana wanaathirika. Facebook ilitajwa, Instagram ilitajwa, WhatsApp ilitajwa kama njia ambazo zimeongoza sana kwenye kuwapata watu. Na kinachostajabisha sasa ni kwamba unyanyasaji huu sio tu unafanywa na watu ambao hawajulikani wapo, lakini pia muda mwingine hata watu wa karibu, watu wa familia, au watu wanaitwa wale peer groups, wale watu wenzako ambao unasoma nao, unacheza nao, mnafahamiana, wale rika moja. So ilijumuisha watu wengi sana, ikionyesha wanashiriki katika kuwaathiri, kuwanyonya na kuwanyanyasa watoto wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hapo tunazungumzia watoto. Fikiria kwa watu wazima. Sasa kwa watu wazima changamoto pia ipo kwa sababu unajua siku hizi sijajua kuna hiki kitu labda tunaweza tukapata fursa tukakizungumzia, Waingereza wanakiita cyber sex, cyber sex. Yaani ni ngono inayofanyika kwa muktadha wa mtandao. Kwa mfano mimi labda niko Kigamboni, sasa najiona unajua kwenda nitoke hapa labda mpaka niende huku Tegeta nikaonane na mpenzi wangu ni shida. Sasa hebu kwa nini tusipigiane WhatsApp video call? Sawa. Alafu tukapeana maraha ya kimaaba. Sawa. Kwa hiyo tunaita sasa cyber sex. Yaani ni ngono inayotokea mtandao, tunaita ngono saibe. Yaani inafanyika kwenye huo ulimwengu na watu wana nani. Sasa hizo taarifa mtu akizipata anaweza akazitumia dhidi yako. Sawa, anaweza akakunyanyasa na akakulazimisha ufanye mambo ambayo huyataki. Kimsingi huo ndio unyonyaji ambao tunauzungumzia. So kwa Tanzania, jibu kwa swali uliouliza ni kwamba hiyo ni tatizo lipo na tafiti zinaonyesha hivyo.
Sawa, nitarejea kwako tutazungumza zaidi. Ni kwamba kama unatusikiliza muda huu ama kama unatutazama kwamba tuko moja kwa moja kupitia Radio Mlimani 106.5 na maoni yako ni ya msingi sana. Tunajali mno ukituma ujumbe wako hapa ama ukituandikia, ukitupigia simu, basi mimi sita kupokea simu yako moja kwa moja, na kama utakuwa na swali basi utaniuliza hapa na utakuwa ni sehemu ya mazungumzo haya. Sasa kikubwa ambacho tunajadili hapa ni biashara ambayo daktari ameita haramu ya ngono kupitia mtandao, na hapa mwishoni kabisa amezungumza kwamba kitendo cha mtu kuwepo eneo moja, katolea mfano Kigamboni, na mtu ambaye yuko Kimara labda Mbezi kule, basi akapiga na simu, labda yamkini mwingine yuko nje ya nchi, kampata mtu kutoka Tanzania wakaamua kupiga na simu. Nafikiri hii si hatari zaidi kwamba labda Mtanzania akampata mtu ambaye tunamuita ni mchumba wake ambaye yuko labda Marekani ama Ujerumani, na wakaamua kufikia katika hatua hiyo ya kupiga na simu kwa ajili ya kuridhishana kwa njia hiyo uliyozungumza hapa. Unadhani hii si hatari zaidi?
Ni hatari sana. Na kusema ule ukweli, sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 6 2008, sheria dhidi ya biashara haramu, nafikiri tutakuja kupazungumzia kwa, lakini inatambua ndoa na mahusiano yanaweza yakatumika kama njia ya kuwanyonya watu kingono kupitia biashara haramu dhidi ya binadamu. Sheria inatambua hicho kitu. Na kwa hiyo unaweza ukatumia ndoa halisi au ndoa zisizo halisi kufanikisha hilo jambo. Na sasa hicho ulichokisema kinaanguka kwenye kitu tunachokiita cyber sex trafficking. Yaani mtu amekukamata wewe, sawa? Let's say umemdanganya binti, anaweza hata kuwa mkaka, anaweza hata kuwa mtoto. Ukamwambia sasa sikiliza. Kwa njia yote ambayo inaweza sio udanganyifu, inaweza kuwa kipigo. Unatakiwa ujirekodi hapa. Alafu unajirekodi mbele ya kamera kama hivi. Watu wanakutazama. Kuna mtu amemlipa huyo mtu ambaye amekukamata wewe, au amemkamata huyo muhanga. Either anaweza akawa peke yake au na watu wengine, wakafanya matendo tofauti tofauti ya kingono, lakini akiwa anaonyeshwa mubashara. Alafu kuna watu upande mwingine huko wanaangalia, na hao wanaoangalia wamelipia hiyo huduma, lakini wewe ndio unayeathirika. Sasa hiyo tunaita cyber sex trafficking. Sasa ni changamoto sana tunapokuwa watu wetu wanapokuwa kwenye mahusiano na watu wa nje ambao kwa sehemu kubwa labda huyu mtu mfahamu vizuri, yaani umekutana nao kama huu utafiti wa Disrupting Harm unavyoonyesha, umekutana nao mna kwa njia ya let's say WhatsApp, Facebook, unajua Twitter, YouTube, sijui Snapchat au wapi huko, mkaanzisha mahusiano, ukasema mtu ananifaa sana, akakupa baadhi ya taarifa ambazo zinakufanya umwamini, lakini kimsingi ni taarifa ambazo sio sahihi. Kwa hiyo iwapo itafika huko, inawezekana mtu akawa anakurekodi, sio inawezekana labda mmetoa nguo, mpo katika kufanya hii ngono saibe au ngono ya kimtandao, kumbe kuna mtu huko anakurekodi. Anapomaliza anakuambia sasa, sikiliza, na mkanda wako wote hapa.
Ili nisiutoe, unatakiwa ufanye 1, 2, 3, 4, 5.
Ni lazima kufanya hivyo.
Na una namna, kwa sababu kwanza yuko nje, akiamua kuitoa utamfanya kitu gani? Let's say umeenda kusema polisi. Makosa ya biashara haramu ya binadamu ni makosa ambayo yanavuka mipaka, hiyo inatambulika. Kwa kuna muda mataifa yanabidi yashirikiane kwenye kuangamiza, lakini kwa mfano hata hiyo picha aliyokupa labda na yenyewe ni ya uongo, sio yeye. Kwa hiyo ana taarifa zako, ana video zako, ana picha zako ambazo anaweza akazitumia kukuuza au kukutumia wewe umpe fedha au mahitaji mengine anayohitaji, kwa sababu tu ana kitu cha kukushikilia dhidi yako. So ni tatizo kama tunajibu swali lako.
Sawa sawa sawa, umezungumzia hilo. Kuna vitu vingi ambavyo tunataka tuvijadili hapa kwa muktadha wa Tanzania. Tunapokuwa tukitizama labda, unajua kumekuwa na nani, kama tuseme kama vigenge vidogo vidogo vya baadhi ya watu wakijaribu kuuza watu mitandaoni Tanzania. Mfano ukiingia Instagram utakuta kuna mtu anasema tunauza, nitumie lugha ngumu ya Kitanzania, tunauza malaya, si ndio, kutoka mikoa yote Tanzania. Tunaweza tukaweka wale ambao wanafanya hii biashara kama ni sehemu ya watu hawa ambao tunawazungumzia sio kusafirisha sasa, ila kuwatumia watu wengine yes, kwa ajili ya biashara ya ngono.
Wanafanya hii biashara.
Tuseme sasa hilo ni kosa.
Hilo ni kosa kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iwapo itathibitika hawa wanaofanya biashara ya kuwauza hawa, naomba na mimi nitumie kumradhi lugha yako ngumu, makahaba au sijui malaya, lugha ngumu kwa Kiswahili, mtandaoni, iwapo wao wanafanya hivyo kufaidika wao, sawa, yani wanawaunganisha watu na wengine, lakini na mwisho wakati wao wanafaidika, iwe kiuchumi, kwa hali na mali, kwa namna yoyote, kwa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hilo ni kosa. Kwenye sheria dhidi ya biashara haramu ya binadamu, sheria ya makosa ya jinai Tanzania ni kosa. Hilo ni kosa kabisa. Lakini nadhani labda hoja yako labda nyuma ya pazia, kama nakusikia, inawezekana tukazungumzia vipi kuhusu kuwakamata, kuchunguza na kuwashtaki watu, inaweza ikawa ni hoja nyingine.
Sawa, sasa shikilia hapo hapo, tutarejea hapa na mjadala wetu mkubwa utakuwa kwenye sheria zetu zinatuongozaje kwenye hili ambalo tunajadili hapa.
Naam.
Kimsingi kwamba ni mwanasheria na daktari na unafundisha pale Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tutajadili hilo hapa. Endelea kubaki na sisi 106.5 Mlimani Radio, lakini pia Mlimani Television, lakini pia ukitupitia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kama Mlimani TV DC, mtatupata kule Instagram, lakini pia Facebook, lakini pia Twitter. Ujumbe wako ni wa thamani sana na mimi nitausoma hapa.